Hii ni Farm Visit, onyesho kwa wakulima kutoka maeneo yenye mashamba darasa ambapo walipata wasaa wa kujifunza juu ya kilimo cha umwagiliaji na mifumo ya umwagiliaji inayohamishika, yaani mobile irrigation.
AMDT ni taasisi isiyo ya kiserikali, na sisi lengo letu kubwa ni kusaidia wakulima wadogo, hasa wakulima wanalima mazao ya alizeti na mazao ya jamii ya mikunde, kwa mfano maharage, choroko, dengu, mbaazi. Hao ndio wakulima ambao tumewalenga zaidi. Sasa tumekuwa tukiwasaidia wakulima maeneo mbalimbali hapa nchini. Ikafika kipindi tukagundua kitu kimoja, labda huku kwenu sio tatizo, lakini maeneo mengine watu wanalima mahindi, anafika hatua fulani mvua zinapotea ghafla. Zikiwa zimepotea zile mvua, mahindi bado yanakuwa hayajakomaa vizuri, au alizeti inakuwa bado haijakomaa vizuri, au maharage yanakuwa hayajakomaa vizuri. Kwa hiyo mkulima anabaki sasa anasema, Mungu naomba usaidie, leta mvua inyeshe. Na wakati mwingine unakuta unaomba maombi bado mvua hainyeshi. Unasema hivi, nitafanyeje nipate shambani, ningepata na mvua moja tu au ningepata na mvua hizi mbili, ningeweza kuokoa mazao yangu shambani. Lakini hizo mvua mbili hazipo, wala hiyo mvua moja haipo. Kwa hiyo tukaja na wazo tukasema, je, haiwezekani hao watu wenye matrekta ambao wanamiliki zile majembe ya kulimia, wanamiliki haro, je, haiwezekani wakawa na maboza? Boza unajua ni lile tenki la kuwekea maji. Wakawa na maboza, kipindi hicho kikitokea, unamwomba mtu mwenye trekta, bwana, naomba kachotee maji mtoni uje angalau kidogo nimwagilizie shamba langu niokoe hata haya mazao yaliyopo. Kwa hiyo tukaanzia hapo, tukaanza kuwatafuta watu matrekta, tukawahamasisha, wakaanza kuweka maji kwenye maboza, wakaanza kusafirisha. Tulipokuwa tukianza na hilo zoezi, wakajitokeza watu wengine tena wenye mafuso, watu wengine wenye tipa za mchanga, wenye magari mbalimbali, wakaanza kubeba matenki kwenye maji ya maji wanapeleka mashambani. Lakini maji ukiyatoa huko mtoni mpaka yafikishe shambani ni gharama. Huwezi kufika pale shambani uanze kuyamwaga mwaga tu ovyo. Ni lazima yale maji uhakikishe yanatumika vizuri, kwa sababu ni ya gharama. Kwa hiyo tukatengeneza mipira ambayo inaitwa drip pipes, yani ni mfumo wa matone. Nafikiri nimeona mingine iko hapa, maji yanaingia moja kwa moja kwenye mmea, badala ya kumwagilia kila sehemu unamwagilia mule tu kwenye mmea. Lakini sasa wakulima wangapi wanaweza wakamiliki hiyo system za umwagiliaji? Kwa hiyo tukadesign drip ambazo unaweza ukazihamisha. Yaani unaweka kwenye shamba hili hapa, unaweka trekta lako pale na boza, unafungulia maji, unaweka na pump. Yanaingia shambani, ukimaliza unafunga, unatoa zile drip. Unahamishia kwenye shamba lingine. Kwa hiyo tumefanya hivyo mkoa wa Songwe, mkoa wa Njombe, Dodoma, Simiyu na Manyara. Na kuna baadhi ya wakulima ambao sasa hivi wameshaanza kuzoea hiyo hali na wanaitumia. Lakini bado tukasema tunafikiria wakulima walioko mbali. Kuna wakulima wengine wapo karibu tu na mto lakini wanashindwa kumwagilia mashamba yao. Yaani mto uko hapa, shamba lipo labda kilomita 1 tu au mita 500 600. Mtu anashindwa kulima, msimu wa kiangazi anashindwa kulima mpaka aje huku mtoni mtoni huku ndo anaweza kalima, lakini akienda mbali kidogo tu hawezi. Kwa hiyo ndo tukabuni huu mradi mwingine wa kuwa na pampu ambazo zinaweza zikawa zina pressure kubwa ya kupeleka maji mbali. Badala ya kuchota na trekta upeleke kule, unaweza kutumia pampu hii ukapeleka maji umbali mrefu. Na hii pampu sio kwamba ndio kubwa kuliko zote duniani. Zipo pampu nyingine zinapeleka maji kilomita 5. Yaani unatoa maji hapo unaweza kupeleka mpaka huko si wapi. Na zinakuwa bado zina pressure kubwa. Lakini tukasema hii pampu sasa ikiwepo lazima iwe inaweza ikahamishika ili iweze kuwahudumia wakulima wengi, kama vile trekta linavyofanya, linakuja kumhudumia huyu, linaenda kumhudumia na mkulima yule. Kwa hiyo tukasema labda tu design pampu ambayo inaweza ikawa na matairi lakini pia ikawa na pressure kubwa, na mwisho wa siku Isiwe inatoa maji kwa kuyamwaga tu chini hivi, angalau tutumie sprinkler kama hizi, maana hizi zinatumia maji machache kuliko tungeanza kumwaga hapa kwa kumwaga kwa kujaza hivi mpaka yaenee eneo hili lote, angechukua muda mrefu sana, pengine ungetumia gharama kubwa za mafuta. Lakini pamoja na hayo, inawezekana kulikuwa kuna shimo tu liko hapa, wewe unamwaga maji unashangaa maji hayafiki kule, kumbe mengine yanazama kwenye shimo tu hapa. Lakini kwa mfumo huu maji yanasambaa eneo lote kwa usawa. Kwa hiyo hii inatumia maji machache kuliko ule mfumo wa kumwaga tu kwa kunani chini peke yake. Ina maana yake ni kwamba hata gharama pia ya umwagiliaji inapungua na ile nguvu kazi. Maana sasa ingebidi tuanze kufungulia maji yaende huku, tufungulie yaende huku, lakini kwa mfumo huu unaweza tu ukaweka tu pampu hapo, ukakaa pembeni ukasubiri, baadaye ukahamisha ukapeleka sehemu nyingine. Tumekuja bila kujali mazao. Ndio maana hatujasema tunataka zao la alizeti hapa au tunataka zao la maharage au mahindi, sorry, au mbaazi au dengu au choroko, kwa sababu umwagiliaji unaweza ukafanyika kwenye mazao mbalimbali, sio lazima yawe maharage. Hata mkulima wa mahindi naye anahitaji maji.
Si kila zao utaweza kutumia mfumo huu wa matone. Kuna mazao mengine yanahitaji mvua, si ndio? Au mazao mfano kama unataka kulima mahindi, mahindi ukimwagilia kwa mvua yanastawi vizuri. Inawezekana ukawa unalima kahawa, unataka kumwagilia kahawa zako, unamwagilia kwa kutumia mvua. Viazi unaweza kumwagilia kwa kutumia mvua. Kwa hiyo kuna mazao ambayo unaweza kutumia mvua, lakini kuna mazao mengine unaweza kutumia mfumo wa matone. Kama vile unavyoona nyanya hapo tumeweka, umeona, kwa sababu ukitumia mfumo wa mvua muda mwingine mvua inawezekana ikawa kubwa ikaweza kuharibu yale maua. Kwa hiyo ndio maana tunaangalia kwamba mfumo gani ambao unaweza ukafaa. Lakini mifumo yote ni ile mifumo ambayo ni mobile, unaweza ukahamisha kutoka kwenye pointi moja kwenda kwenye pointi nyingine.
Kwa hiyo ni huduma ambayo ni nzuri sana kwa wakulima. Nadhani wakulima wenyewe wamenufaika na hii huduma kwa sababu wanawahi msimu wa kilimo kabla ya msimu wa nini wa mvua. Nadhani ukitazama hapa kuna utofauti mkubwa sana kati ya haya mahindi tuliyofanyia mobile irrigation drip na haya mahindi ambayo yamesubiri msimu wa mvua. Kwa hiyo unaona kuna tofauti kubwa kati ya mahindi ambayo yamemwagiliwa msimu wa kabla ya mvua na msimu huu wa nini wa mvua. Kwa hiyo sasa hili zoezi linamfanya mkulima ani adabo katika kilimo chake, alime kuanzia mara 4 au mara 5 kwa mwaka. Nakipata ni wakulima wengi nimewatolea hii huduma, tunakubaliana hiyo ni kwa kutumia ule umwagiliaji wa sprinkler ambazo hao MDT wametuwezesha. Kwa hiyo umwagiliaji huu ukitoa hizo gharama za mafuta na nini, kwa unajikuta kuna kajisenti fulani hivi nabakiwa nako pale ambako kananisaidia katika maisha ya kila siku.
Kuleta teknolojia hii ya umwagiliaji imekuwa ni fursa kubwa, kwa sababu hatujawahi kuona kwa mazingira yetu ya kupanda. Tumezoea kuchukua vindoo ambavyo unachota unabeba kwa mkono. Kwa hiyo kwa hili lililokuja leo, nafikiri ni shule kubwa, ni shule nzuri ambayo tumejifunza kwamba tungeweza kufanikiwa kutoka tulipotoka na kuenda hatua nyingine.
Kata yetu ina changamoto kupitia kilimo cha umwagiliaji, mashine zetu hazikidhi viwango, lakini kwa kuwa tumepata mradi huu tunajua tutautumia vizuri kwa ajili ya kujikwamua.
Hii mashine tuliyoletewa haitotusaidia tu kipindi cha kiangazi, pia itatusaidia kipindi cha mvua. Mvua na jiografia yake saa nyingine inakatika, inaweza ikakatika wakati mazao bado hayajaiva. Hii mashine inaweza ikatusaidia kumwagilia.
MDT imewaka. MDT imewaka.